Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni J4G na leo niko mtaani na kuja kuletea kipindi chako pendwa cha Elimika Nasi. Elimika Nasi tuko na mzee wangu hapa. Tunataka tuongee utofauti wa kati ya ndoa za sasa na ndoa za zamani na tofauti wa maisha ya vijana wa sasa na vijana wa zamani. Kwa maana wanakuambia wazee wa sasa ni vijana wa zamani na ndoa za sasa ni ndoa za zamani. Hakuna kipya duniani. Vyote ambavyo tulifanya sisi wazee washapitia, na utofauti uko mkubwa sana kati ya vijana wa sasa na vijana wa zamani. Pia na utofauti ni mkubwa sana kati ya ndoa za sasa. Ndoa za sasa kutanisha wanaoana ndani ya miezi miwili, mwaka mmoja wanaachana, wanakuwa wanajiita single mother. Lakini tunataka tuongee na mzee tuweze kujua tatizo liko wapi. Labda sisi vijana tunaweza tukajishauri na kugeuka na kurudi kama zamani. Pale tulipokosea tunaachana hapo, tunaingia kwenye njia njema na tunaweza kurudia kama zamani. Bwana, ungana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi sana kupitia baba yangu. Baba, shikamoo.
Maraba maraba mwanangu. Habari gani mwanangu?
Nzuri. Tulikuwa tunataka tusaidie hapo kuhusiana kwanza na swala nzima la labda kwanza kama ungejitambulisha kwa majina watu waweze kufahamu.
Ndiyo, mimi jina naitwa Makongo Oswarde. Mzee Makongo Oswarde. Hapa kijiji cha G3, zone ya 7. Ndo hapa naishi.
Asante. Tulikuwa tunataka tujue kwanza moja kuanzia ujana. Ujana wa sasa na wa zamani, tunaona tatizo ni hipi zaidi?
Ndiyo kabisa mwanangu. Mimi naona vijana wa leo na vijana wa zamani, kwa kuwa na sisi tulikuwa vijana, ni tofauti sana tena sana. Sababu ni nini? Sisi nilikuwa natembelea mashauri ya wazee wangu mimi, na mimi nilikuwa kijana, lakini nilikuwa natembelea ushauri wa vijana wa wazee wangu. Mzee wangu akiniambia fanye hivi nitaenda, akinituma kazi fulani nitaenda. Lakini kijana wa leo sijue kama mzee wake anaweza kumwambia nini na msikie.
Inatokana na nini mpaka vijana leo wanakuwa hawasikii wazazi?
Mimi kwa ngambo yangu naona dunia ni bigeugeu. Naona ni dalili, ni wakati. Labda naweza kusema ni wakati tu. Ni wakati tu. Kwa kuwa watu wote, mimi nina mwili na kijana na mwili. Mimi nilikuwa kijana na yeye alikuwa kijana. Lakini ile miaka yetu sisi tulipozaliwa umbali mbali na vijana wa hii miaka.
Tufanye nini sasa ili labda tufanye nini au unaweza kushauri nini ili tuweze kubadilika tuwe kama enzi zenu sisi mlivyokuaga?
Ndiyo, kwa ngambo yangu mimi naweza kusema wangwana walisemaka hivi, mchimba kaburi achoki mpaka aone mwana ndani. Ushauri usichoke, tusichoke na kufanya ushauri. Na ninaweza kusema kila wakati Mungu mnatembelea wazee, wao wapatia mashauri. Huyu mwenye kukatala atakatala, lakini atakayesadiki atanyooka.
Ndio, asante. Hapo hapo zamani mlikuwa mnakunywa pombe.
Zamani pombe mpaka zamani ilikuwa, lakini sio ya leo, ni umbalimbali kabisa.
Tatizo ni nini mpaka vijana wa leo wanakuwa wanakunywa pombe, yani bado na miaka 8, miaka 9, miaka 10 wanakunywa pombe? Eti na zamani mlikuwa mnakunywa pombe ukiwa na umri kama na huo?
Hamna kabisa. Wewe kingali kijana kidogo hauwezi kunywa pombe. Kwanza huku mtumishi tu, uende fashi fulani unaenda. Uende kunikamatia kitu fulani unaenda. Na unakaa kimya kabisa kwenye kwa wakubwa wazee, wewe unakaa kimya, ni mtu wa kutumwa tumwa tu. Kazi yako ni kutumwa, wa kila chakula wanawaachia, mnakula basi mnafurahi. Lakini kazi yenu ilikuwa kutumwa tu na mtakubali, hakuna mwenye atakatala. Hiyo ndio mbalimbali.
Sasa kuna kwenda mada ya pili ni kuhusiana na ndoa za vijana. Ndoa za vijana sasa zinakuwa hazidumu, lakini nyie mmetoka mbali na ndoa zenu mpaka leo tunakuwa tunaona, mnakuwa mnaona faida, mnaona watoto, mnaona mpaka wajukuu, mnakuwa mnaona mpaka vichukuruza mnakuwa mnaviona. Lakini sisi ndoa zetu tunakutana miaka miwili, mwaka mmoja, mtoto mmoja, watoto wawili, ndoa inavunjika. Hasa hasa kwa vijana, tatizo linakuwa ni nini ambao wewe kama mzee unaona? Kipindi chenu cha nyuma hiyo hali ilikuwepo?
Amna, nilishasema amna. Ile ndoa zao zinavunjika sababu gani? Wakati sisi tulioa sisi. Na sisi tulioa tulikuwa vijana. Baba yangu au babu yangu alikuwa ananiambia uende kule kubasi fulani, huku watoto kule, wale ndio tunazoea kuoana nao. Pale ukipata mtoto mwanamke njoo utuambie.
Na ukija pata mtoto pale unakuja kuambia wazee wangu, niliona mtoto mwanamke fasi fulani tulipendana. Wazee wako wanaenda kule, wanaenda na wewe pamoja, mnachinjiwa kuku. Mnaambia ile jamaa, sisi tunapenda huyo mtoto, tumuoe. Mtoto mwanamke anaitiwa na wewe unaitiwa. Mnapendana? Tunapendana. Wale wakule wanakamata kuku wanapatia mtoto wao, anakupatia wewe macho ya wazee wenu. Ile kuku inaliwa, mguu ya kuku mnaleta ya habari huko kwenu tulipendwa kule. Hiyo ndio tofauti. Lakini vijana wa leo wakienda sokoni wakiona mtoto mwanamke anasukwa nywele, anavala majipe, huyu ndio mwanamke. Hajue tabia zake, ajue kama ni wa namna gani. Sasa na kukamata pale pale kuledeza na kuingiza kwa rafiki yake. Hii ndio itadumu namna gani? Ya msoko itadumu namna gani? Haiwezi kudumu. Na hiyo ndio tofauti tupo nao. Na zile ndoa hazitadumu, hazitadumu hata kidogo. Itakuwa ni fujo fujo tu.
Tufanyeje si vijana ili tuweze kudumu na wake zetu ndani?
Ndiyo vile nilisema muwe mnashikia ushauri ya wazee. Mzee akikutuma wewe unakuwa na umri wa kuoa. Nenda utafute mwanamke fasi fulani, utumwe. Nenda utafute ndo mwanamke fasi fulani. Nenda kabisa. Na ukipata ule mtoto mwanamke, njoo ambie wazee wako. Wazee wako wataenda pamoja na wewe na kule ule mtoto mwanamke naye anaambia bakwao, mnakutana ngambo na ngambo. Wanasema wanawapatia kuku, bazee banakula, munabarikiwa kabisa. Hata watie sasa mahali ile ndio inabarikiwa kabisa. Inabarikiwa kabisa na itadumu.
Asante sana. Naam. Bado tunaendelea na kipindi chetu. Kama mara yako ya kwanza kuangalia Sadi TV, subscribe, like, comment uweze kupata ushauri kutoka kwa wazee wetu. Alikuambia kuwa lengo kubwa ambalo linasababisha sisi tunapotea ni tunakuwa tunakataa muitiko. Tunapokuwa tunaagizwa sisi tunakataa, ili inakuwa haipendezi. Kwa hiyo jitahidi kama kijana, badilika. Maisha ni haya haya. Leo upo, kesho haupo. Usiingie kwenye shimo mbaya ambayo haukutarajia kwa kukataa mashauri ya wazee na kwa haipendezi. Tunakwenda hapo hapo mzee wangu. Swala zima la mavazi. Zamani mlikuwa mkivaa mnapendeza, mnakwenda kucheza zile nyimbo vewe na vinginevyo.
Ndi kabisa.
Lakini sasa hivi zile nguo tunakuja kuona nguo za sasa hivi zinakuwa tofauti na nyinyi mlikuwa mkivaa jinsi wanavaa vijana wa sasa.
Kabisa kabisa, ndio hivi nasema. Hata sisi tulivala manguo, lakini sio mvalio wa leo. Kwanza mvalio wa leo hata wewe mwenyewe unapaswa kuona aibu. Mtoto mwanamke, mtoto mwanaume anavala nguo kumacho ya bazazi wake ya aibu, ya aibu, ya aibu. Na hata umwambie achana na vya zamani byenu vile. Achana vya zamani. Vya zamani sasa vya sasa ni ipi vya sasa bipo? Umbalimbali sisi tulikuwa tunavala manguo na utavala sawa sawa na desturi. Na watu wengine wanakuona mwingine, kijana wa fulani yule.
Ndio.
Kijana wa fulani yule kabisa kabisa nitakuwa. Unaona leo mtoto mwanaume anasukwa nywele. Anasukwa nywele sawa mwanamke. Ni kuonyesha nini?
Eti ni ujana
Ujana gani? Hii yote ni mporomoko tu.
wa maadili.
Huu wote ni mporomoko wa maadili tu.
Ndio.
Mtoto mwanaume anatindwa namna mtoto mwanaume anatindako. Na mtoto mwanamke anasukwa nywele kama vile ba mama yake balisukako. Lakini mtoto mwanaume atasukwa kama mwenda bazimu tuseme. Kama ni kuonyesha kama ni bazimu, kama ni bangi hatujui. Utaona tu wewe mwenyewe kumuona mumacho, unaona huyu ni kichaa huyu. Huyu ni kichaa. Na hata umwambie hawezi kukusikia. Hata kwanza hata mzee unanifuata na nini? Mzee unatafuta mimi na nini? Sasa wewe unashangaa unakaa yako kimya.
Sawa.
Naweza kuwa kamata maneno.
Asante. Hapo hapo. Sasa tutatumia mbinu gani ili utamaduni wa zamani uweze kurudia na vijana waache hali kama na hizo ambao wanakuwa wanakwenda na mporomoko? Tutafanya njia gani ili tuweze kuwarudisha kama zamani?
Ndio maana niko nasema kila mtu, kila mzazi, nilisema mchimba kaburi hawezi kuchoka mpaka aone mwanandani.
Ndio.
Kila wazazi wakae na watoto wao nyumbani, wawape mashauri. Asipokubali basi shauri lake, lakini akikubali atanyooka. Ndio mawazo yangu hii.
Kuna wengine wazazi wanakuwa wanaona watoto wao wanakuwa hawaongei, wanakaa kimya tu.
Hiyo wazazi nao wanatokana nini? Nao wanafurahia yale maisha au wanakuwa hawana uwezo wa kuongea na watoto wao?
Ni mambo ya kushangaa, ni kusema basi nilishasema nilishachoka. Nilishasema nilishachoka. Haende kwenye ataenda, vyenye atajionea kule vya kwake vile. Sababu nilimshauria asikie. Ndio maana wazazi wengine wanakaa kimya.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, niite J4G, kipindi cha Juma Ramadhani, utakuwa hujakosea. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umeshasikia ushauri wa baba yangu hapa. Ni kazi yako wewe kuweza kujitahidi. Mzee wangu, usiseme umechoka, amekataa hiyo kauli akisema nimechoka. Hapana. Jitahidi kadri uwezo wako. Ipo siku ambayo Mungu atamtuma na atakusikia na atabadilika. Lakini ukisema umechoka, utakuwa unamkaribisha ibilisi, na atapoelekea mtoto wako patakuwa pabaya zaidi, na tofauti na mila yetu sisi wa Afrika, mila yetu sisi wa Bembe, utakuja kujikuta unampoteza mtoto wako na utakuwa unapoteza taifa la kesho.
Mabaya zaidi zaidi.
Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Bye.
Asante kabisa.
Sadi TV, in God we trust.